Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Yanga yafunguka kuhusiana na taarifa ambayo inasambaa mitandaoni ikimuhusisha kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Mburundi Saido Ntibazonkiza. Wengi walijiuliza kwamba ni kwa nini Ntibazonkiza anatajwa kama ni majeruhi, lakini ni kwa nini ameitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Burundi. Lakini pia tunakumbuka kocha Cedric Kaze kabla hajatimuliwa na uongozi wa klabu ya Yanga, kuna baadhi ya maneno ambayo aliyazungumza. Alisema kwamba anawashangaa taifa la Burundi wanamwita Saido Ntibazonkiza ambaye ni majeruhi, hivyo ni jambo ambalo ni gumu kwa upande wao. Ni kwa nini wanamwita mchezaji ambaye ni majeruhi? Lakini baadaye taarifa zikazuka kwamba Saido Ntibazonkiza tayari amesaini kunako klabu nyingine ya nchini Uganda, yani KCCA. Sasa uongozi wa klabu ya Yanga umewaondoa hofu mashabiki wa timu hiyo na kuwaambia kuwa kiungo wao mshambuliaji Mrundi Saidi Ntibazonkiza Saido ni mali yao, na badala yake kuachana na propaganda zinazoendelea. Hiyo ikiwa siku moja imepita tangu taarifa zienee kwamba kiungo huyo kasaini mkataba wa miaka miwili kuichezea KCCA inayoshiriki ligi kuu ya nchini Uganda. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ya klabu ya Dar es Salaam Africans Hassan Bumbuli amesema Saido ni mali yao na juzi alizungumza naye. Bumbuli ameeleza kuwa kiungo huyo amesikitishwa na taarifa hizo ambazo kwake hazijamfurahisha, huku akitamani kupona haraka ili arejee uwanjani kuipambania timu yake. Mara ya mwisho kuongea na Saido ni Jumatatu kwa njia ya simu, na mimi ndiye niliyempigia. Kikubwa ni kutaka kufahamu maendeleo yake akiwa nyumbani kwao Burundi. Aliniambia yupo gym, lakini nilizungumza naye kidogo kabla ya kuendelea na mazoezi, na kikubwa nilimfahamisha kuhusiana na taarifa hizo. Kiukweli alisikitishwa sana, amesema Hassan Bumbuli, japo watu wengi bado wana mashaka kwamba Saido Ntibazonkiza kuna uwezekano mkubwa ikawa tayari amehamia sehemu ya pili huko nchini Uganda. Watu wengi pia wanatamani kuona Saido mwenyewe akizungumza kuhusiana na swala hilo. Je, usajili huu umekaa vipi? Na je, Yanga ana mkataba wa miaka mingapi? Swala ambalo bado halijawekwa wazi kiundani zaidi. Lakini pia kwa upande wako wewe ambaye unafuatilia taarifa hii, unaweza kutoa maoni yako hapo chini kuhusiana na taarifa ya Saidi Ntibazonkiza kuhusishwa kujiunga na KCCA ya nchini Uganda. Tumeona Yanga walimkosa Bernard Morrison kutokana na mambo ya kimikataba kutokuwa sawa. Je, na hili la Saido linaweza likawa vile vile? Mimi sijui, hebu tusubiri tuone kitu gani haswa ambacho kitatokea. Naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kwa wewe ambaye upo huko Instagram, natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia bila kusahau Swahili Media, unaweza ukatupata huko kupitia Instagram. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.